Bwana, unaambiwa timu ya Simba ukitaka kuibana basi hakikisha unamalizana nayo ndani ya dakika 45 za kwanza na mchezo husika, kwani bila hivyo sahau kupata ushindi dhidi yao. Simba imecheza mechi 6 za mashindano, lakini katika mechi hizo michezo miwili ya ngao ya jamii haijafunga bao lolote. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification. Sasa unaambiwa timu hiyo katika mchezo minne imecheza mitatu ligi kuu na mmoja wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi hizo imeonyesha kutoruhusu mabao mengi kipindi cha pili, ikiruhusu bao moja tu katika mchezo dhidi ya Power Dynamos uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2. Simba iliruhusu bao hilo dakika ya 74 huku lile la kwanza likifungwa kipindi cha kwanza dakika ya 28. Bao hilo la kipindi cha pili ndilo pekee ambalo Simba imeruhusu hadi sasa, na ikionyesha ni wazi haina cha kupoteza muda huo ukifika. Katika kipindi cha kwanza timu hiyo iliruhusu mabao matatu, mawili katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar na lingine ni la mchezo dhidi ya Dynamos dakika ya 28. Wakati Simba ikiwa ni ngumu kufungwa kipindi cha pili, yenyewe imeonyesha ubora wa kufunga muda wowote. Simba katika kipindi cha kwanza imefunga mabao 7, matatu yakiwa katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar dakika ya 5, 9 na 45, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji dakika ya 44 na mechi dhidi ya Coastal Union dakika ya 7, 11 na 40. Wakati huo huo katika kipindi cha pili Simba imefunga mabao 4, moja dhidi ya Mtibwa Sugar dakika ya 81, mchezo dhidi ya Power Dynamos pia. Kwa hiyo unaitazama pia Simba ukitaka kuamudu basi hakikisha unawamaliza mapema tu kipindi cha kwanza, dakika 45 za kwanza itakusaidia pia wewe kupata ushindi mapema sana. Lakini kwingineko tunaambiwa daktari wa Simba Edwin Kagabo amesema nyota wa kikosi hicho Aubin Kramo anaendelea vizuri na matibabu ya goti na kinachoendelea kwa sasa kwake ni utaratibu mbalimbali ili kugundua ni lini atarejea uwanjani tena. Dokta huyo alisema Kramo amesharudi baada ya kwenda Ivory Coast kwa uchunguzi zaidi ila bado hajaruhusiwa kuanza mazoezi na wachezaji wenzake kikosini. Anasema siwezi kuweka wazi ni lini atarudi kwa sababu kuna awamu ambazo sisi kama madaktari tumempa na tunaendelea kumfanyia uchunguzi hatua kwa hatua, ingawa mashabiki wa Simba watambue jeraha lake sio kubwa sana. Lakini pia aliongezea kwamba wanaendelea kupambana ili kuhakikisha anarudi katika uwezekano, kwani mashabiki wengi wa timu hiyo wana shauku sana kubwa ya kumuona akitumikia kikosi hicho kutokana na ubora aliyokuwa nao. Hivyo bwana, hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV, habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Mshana, sina la ziada, asante na kwaheri.